Mtazamaji, baadhi ya wabunge haswa wanaoegemea upinzani wamehoji uhuru wa bunge la kitaifa baada ya mmoja wao kudai kuwa alitimuliwa kimakusudi kutoka kikao cha bunge ukumbini kabla ya shughuli za upigaji kura muhimu kuhusu mswada wa fedha mwaka 2026 kufanyika. Ingawa spika aliyekuwepo alisema kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu za ukiukaji wa kanuni za bunge, muungano wa upinzani umesema wabunge wazingatie matakwa ya wananchi bila kujali vitisho. Victor Ngaruiya sasa na taarifa hiyo.
There is no law that says we don't have oversight. Our constitution is clear, parliamentary powers and privileges are clear.
Order, order, order. I don't know if you're on your second term or your first term.
Kizaazaa kilishuhudiwa bungeni hatua za mwisho za kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2026 baada ya mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga, ambaye alikuwa ameonywa mara kadhaa, kabla hatimaye kutimuliwa hadi mwisho wa siku wakati wa kikao cha Alhamisi asubuhi kilichokuwa kikijadili mswada wa matumizi ya ziada ya serikali.
Honorable Kalasinga, I want you out of the house for the moment. Out, out, until for the rest of the day.
Ingawa spika alirejelea kanuni za bunge katika uamuzi wake, Kalasinga anadai kuwa hatua hiyo ilikuwa njama ya kupunguza idadi ya wabunge wanaopinga mswada wa fedha kabla ya kura ya maamuzi.
Today I've been thrown out from the National Assembly, and that must be a scheme that is reducing the no votes of this bill, because they are going to carry the division of this bill today, by end of business today. They know very well those who are against the bill and those who are for the bill.
Kauli za Kalasinga zimetiwa shime na muungano wa upinzani uliotuma ujumbe mzito kwa wabunge wa vyama vyao saa chache kabla ya mswada wa fedha kupigiwa kura.
You were not elected to be a rubber stamp. A mother woke up before dawn, remember that. Walked to a polling station, queued for hours, sometimes under rainy conditions because August sometimes is very, very, very cold. Queued for hours and marked your name because she believed you would go to Nairobi and fight for her.
Hotuba hiyo ilisomwa kwa niaba ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua, wa DP Justin Muturi na naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i, waliokuwa sako kwa bako na Kalonzo, wakitaka
When you vote to approve 28.4 billion shillings free day secondary capitation shortfall, you vote against the children of the poor.
Wabunge wapinzani wakitoa wasiwasi kuhusu uhuru wa wabunge, wabunge walio serikalini wakitajwa kuwa vikaragosi.
When you vote for 16% VAT on M-Pesa platform fees, you tax the only bank most Kenyans have ever had. And when you approve a fiscal deficit of 1.11 trillion shillings, a statutory breach of the PFM Act, you are not building this country. You, honorable members, are mortgaging it.
Aidha, Majimbo pia alipinga kauli za viongozi wa serikali kwamba nguo za mitumba hazijaathiriwa na mapendekezo ya kodi yaliyomo kwenye mswada wa fedha.
When you move goods from zero-rated goods to tax exempt, means when the cost you incur as per the tax of that good, you cannot claim it back from a Kenya Revenue Authority.
Nao muungano wa upinzani uliwahimiza wabunge kuupinga mswada huo wa fedha ndani ya kurasa 124 bila kutazama kulia wala kushoto. Victor Ngaruiya, NTV.